Kwa mara ya kwanza, sababu ambayo ilimleta mwanadada ANJELLA the Black Queen kwa mara ya kwanza pale katika lebo ya Konde Music Worldwide ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kupewa msaada, lakini msaada huo ulikuwa umeambatana pia na matibabu kutokana na matatizo ambayo alikuwa akiyapitia mwanadada ANJELLA the Black Queen kipindi hicho ambacho alikuwa hajasainiwa chini ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya lebo ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ile, namzungumzia Harmonize, Jeshi Tembo, Bakhresa na majina mengi kibao, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Sasa kitendo cha kuweza kumuassociate pamoja na lebo yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide haikuwa tu kwa ajili ya kuweza kumsign, lakini baada ya kuwa ameonyesha kipaji kizuri na lengo kubwa lilikuwa ni kumsaidia kwa ajili ya kuweza kumtibia tatizo alilokuwa nalo, tatizo la miguu. Baadaye akawa ametangaza rasmi kuweza kumsaini chini ya lebo ile, na ndipo ANJELLA alipata nafasi ya kuweza kuachia vigongo tofauti tofauti akiwa chini ya lebo ile, na ameweza kupata mafanikio makubwa na asilimia karibia 70 ya nyimbo ambazo ANJELLA ameziachia akiwa chini ya lebo ile alizifanya akiwa na msanii Harmonize, ikiwemo nyimbo I Miss You, ikiwemo nyimbo kama All Night, ikiwemo nyimbo kama Kioo, ikiwepo nyimbo kama Nikimpata, na nyimbo nyingi tofauti tofauti ambazo aliweza kuachia wakiwa pamoja, na zote zilikuwa ni hit songs, ziliweza kupata mapokezi makubwa ANJELLA akiwa chini ya lebo ile. Oktoba ya mwaka 2022 ni mwezi ambao Harmonize ameweza kuweka wazi kuweza kuachana na mwanadada huyu na kuweza kuweka wazi kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa tayari kuweza kuuiwa kumsaidia mwanadada ANJELLA the Black Queen, basi inabidi aweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumsaidia na kuhakikisha anaweza kufikisha muziki wake kule ambako muziki unastahili kuweza kufika. Lakini pia ukiachana na kuweza kufikisha muziki wake kwa ajili ya kuweza kumsimamia hata matatizo mengine pengine binafsi ambaye atakuwa nayo na kuweza kuhakikisha anaweza kumfikisha kule ambako anastahili kufika. Sasa mimi lengo langu ni kwa ajili ya kuweza kukuletea kile kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini nategemea mwishoni mwa video hii, naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma na kumbuka, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza rangi itabadilika kutoka kuwa nyekundu mpaka itakuwa hayana rangi, na yote kwamba tayari kuwa moja kati ya familia yetu, na yale mataarifa yote makali ambayo tutakuwa tukiyaweka wazi, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nayo, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha tunakuletea yale mataarifa yote ambayo umekuwa unastahili kuyapata. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiweka wazi na mtu mzima Baba Levo ni kwamba ANJELLA pengine huenda akaja kupatiwa msaada wa matibabu kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunakumbuka Diamond Platnumz ni wakati ambao alishai kujitolea kwenda kumtibia mwanadada Hawa Nitarejea, mmoja kati ya wadada ambao yeye mwenyewe aliweza kuweka wazi kwamba alishakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia alishawahi kuachia naye ngoma ambayo pengine iliweza kutengeneza misingi mizuri kwenye muziki wa Diamond Platnumz, ngoma ambayo ilifahamika kama Nitarejea. Na Diamond mwenyewe aliweza kukiri na kuweza kuweka wazi kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumweka kwenye spotlight nzuri kimuziki, iliweza kumtengeneza vizuri na mpaka watu wengi tukazidi kumfahamu Diamond Platnumz ni nani, na kila mtu aliweza kuappreciate kile kitu ambacho alikifanya mle ndani ya ngoma hiyo ya Nitarejea ambayo aliachia akiwa na mwanadada Hawa, moja kati ya ngoma ambayo ilipata mapokezi makubwa sana na ilizidi kumweka Diamond Platnumz kwenye nafasi nzuri ya muziki hapa ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa hizo ni tetesi ambazo zinadaiwa Diamond Platnumz kwenda kumtibia ANJELLA tatizo la miguu, kumpeleka kule India. Hatujapata kujua ni kitu gani ambacho kitazidi ku happen. Kama hii ni taarifa ya kweli, tutazidi kuweza kukusanua, lakini nipende kumshukuru Diamond Platnumz kama kweli atakuwa amefanya jambo hili. Ili ni swala ambalo ni swala la kiutu zaidi, ni swala ambalo pengine atakuwa amewafurahisha wengi, most especially wale ambao ni wapenzi wa muziki wa mwanadada ANJELLA the Black Queen. Licha kwamba this time around yuko nje ya lebo ya KMW, lakini ni love kubwa ambayo atakuwa ameionyesha most especially kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake, ambao wamekuwa wakifuatilia mambo yake tofauti tofauti na vitu fulani kama hivyo. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba Utakuwa na maoni yako na maoni yako utayaweka kwa comment section. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kama ambavyo tuliweza kukubaliana hapo awali. Tunafahamu kabisa kuna watu wengi ambao Diamond alishawahi kujitolea kuweza kuwasaidia akiwemo msanii kama Chidi Benz. Pia uongozi wa Diamond Platnumz ulishawahi kushiriki kumsaidia kwa matatizo ambayo alikuwa nao. Wasanii kama kina Kiuchila pia ni wakati wasanii ambao walishawahi kuwa kwa karibu, walishawahi kuwekwa karibu na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anamfikisha kule ambako anastahili kuweza kufika. Na watu tofauti tofauti walishawahi kushikwa mikono na msanii Diamond Platnumz na kuhakikisha muziki wao unaweza kufika kule ambako unastahili kuweza kufika. Bana, kikubwa ambacho nimekuambia kwamba nakitegemea, nategemea utakuwa na maoni yako. Maoni yako ukishadondosha tu kwa comment section, utakuwa ni wakati tu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, unyama ukiwa ni mwingi sana kwa comment section, na sisi tunakuwa tuna appreciate, we do the thank you. Sasa ANJELLA hatujaweza kujua ni sababu gani kubwa ambayo imeweza kumuondoa chini ya lebo ile ya mnyama mkali Harmonize, lakini moja kati ya sababu ambayo inatajwa ni kwamba amepata baadhi ya vishawishi kutoka kwa watu ambao pengine hawajafahamika, lakini Kinasa Msukuma ni mmoja kati ya ambao wanatajwa kwamba pengine ni mmoja kati ya ambao ameweza kumshawishi kwa namna moja ama nyingine mwanadada ANJELLA aweze kujiondoa kutoka katika record label ile ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal. So let us wait and see, nategemea maoni yako yatahusika kwenye comment section, na utakuwa mmoja tu ambao umeweza kuumiza sana, na sisi tuna appreciate ule unyama ambao umekuwa mkitushow na issue fulani kama hizo, we do say thank you. Nipende kuwapongeza wanetu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba zile comments zao kwa comment section zinakuwa zina make sense na vitu fulani kama hizo na mashufani hivi yamekuwa yanaendelea. In case you don't know, ngoma ya mwisho mtu mzima Tembo Jeshi, moja kati ya kijana ambaye amekuwa na take over this summer round kwenye muziki wa Bongo Flava. Ngoma yake ya mwisho kuweza kuiachia ni moja kati ya nyimbo ambayo alishirikiana na mtu mzima Kontawa. Ngoma inafahamika kama Champion, imepata mapokezi makubwa kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Jeshi, na mpaka this time around ni ngoma ambayo ina takriban watazamaji 568,000 huku ikiwa imemaliza siku 8 katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 16,000 zimeweza kuidondokea ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Kontawa ambayo ina zaidi ya subscribers laki, I mean 54,600, na comments zaidi ya 22,000 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo ya mtu mzima Kontawa. Well, got to know, I got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. So kunidropshia maoni yako comment section. Utakuwa wakati tu ambao mmeweza kuumiza kinoma na magara. No more to say na sign out. Boom shakalaka.